Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye KBC Channel 1. Karibu kwenye awamu ya pili ya Darubini Wikendi. Maelfu ya Wakenya walimiminika katika vituo vya kujivinjari jijini Nairobi kusherehekea mwaka mpya. Wazee kwa vijana walijumuika katika bustani ya Green Park jijini Nairobi kujivinjari baada ya kukosa kufanya hivyo kwa miaka 2 kutokana na janga la COVID-19. Teresa Mutai anasimulia zaidi.
Mwaka uliopita, wacha niseme kwangu mambo hayakuwa mabaya juu niliweza kuchukua kaloni hapa na pale na nikaweza kuweka kazi ya kuuza gas. Kwa biashara yangu, yale ambayo niko na matarajio nayo ni kuongeza hiyo kazi iwe kubwa zaidi.
Yeah, today we found it very important day for us to come for the celebrations of a new year, because like last year we never celebrated. It was a very tough one because it was after COVID. Then I fell sick. I had cancer, cancer of the nose. So all my time I was in hospital. I could not even walk. I could not even talk. Even eating was a problem.
Yaani hii ni sanaa ambayo nimezaliwa nayo na najituma nayo ili nipate kibali pia nipate riziki ya maisha, unaona. Mwaka uliopita japo kulikuwa na changamoto ya corona kiasi, lakini watu walijitokeza wengi. Hata huu mwaka ndo tulichora zaidi juu namba ya wasanii ambao wanachora walikuwa wachache sana, lakini ukilinganisha na sasa hivi wasanii ambao wanachora ni wengi sana.
Tumekuja hapa ili kujumuika na Wakenya wengine ili tuweze kusherehekea mwaka mpya wa huu mwaka wa 2023. Tumefurahia sana kuruka huu mwaka. Mwaka jana kulikuwa na changamoto mingi sana, lakini hii mwaka tumeruka tukiwa na vishindo. Tunaona kwamba vile watu wamejaa, watu wanafurahia kuruka mwaka huu.
Mwaka uliopita wengi tulikuwa na changamoto mbaya sana wakati corona ilikuwa, iliharibu biashara, ikaharibu kazi, wengi walipoteza kazi, wengi walipoteza vitu zao, lakini tunafurahia mwaka huu Mungu ametujalia.